Hamjambo wanafunzi, karibuni katika Jifunze Kiswahili na Bi Mercy. Nyakati ili tuweze kutengeneza sentensi, kwa sababu ili tutengeneze sentensi lazima tuelewe sauti ambayo tulisoma, kisha tukatumia sauti kutengeneza silabi, kisha tukatumia silabi kutengeneza neno au maneno, kisha tukatumia maneno kutengeneza sentensi. Na ili tuunde sentensi lazima tuelewe nyakati. Kwa hivyo nitawafunza nyakati na nyakati tenses.
Ni
Tenses. Do we now get it? I am playing. I was playing. Tenses. Nyakati ni tenses. Tutaanza na wakati uliopo sasa hivi, na unatumia kiambishi na. Kwa mfano, ninasoma, ninakula, ninacheza, ninalala na. Wakati wa pili ni wakati uliopita. Uliopita. It has already passed. Yesterday. Nilikula. Kwa hivyo unatumia kiambishi kipi? Li. Vizuri. Nililala. Nilisoma. Niliandika. Kiambishi ni li. Wakati ni wakati uliopita.
Wakati wa
Tatu ni wakati, it's coming, kuja, from the word kuja, ujao. Wakati ujao. Sema nami, wakati ujao. Wakati ujao. Unatumia kiambishi tomorrow. If you want to read tomorrow, mimi ni tasoma. Ta. Kiambishi ni ta. Unatumia kiambishi ta. Nitasoma kesho. It's coming tomorrow. Nitalala. Nitaimba. Nitaandika. Kwa hivyo ni wakati.
Cha ujao.
Tuna hali mbili. Hali ni mbili. Hali ya kwanza ni hali timilifu au something that has happened a few seconds ago. Dakika kidogo tu zimepita, kitu kimefanyika. Kwa mfano, sasa hivi, what have you just done? What have you just done?
What have you just done?
Nimesoma. Kwa hivyo kiambishi ni me. Nimesoma. Nimelala. Nimekula. Kiambishi ni me. Nimeandika. Kiambishi ni me.
Mwisho.
Hali ya mwisho ni hali ya mazoea, kitu ambacho unafanya kila siku, unafanya kila siku. Mimi, I go to school. Mimi huenda shuleni. Mimi huimba. Mimi hukula. Kwa hivyo kiambishi ni hu. Vizuri sana, kiambishi ni hu. Mimi hulala. Something you do continuously. Mimi huruka. Mimi husoma kitabu. Mimi hukunywa maji. Kitu ambacho unafanya kila siku. Kwa hivyo haraka nataka turudie nyakati na utanionyesha vidole vyako vinne. Tumesema sasa hivi ni wakati uliopo unaotumia kiambishi na. Ninasoma. Jana ni wakati uliopita unaotumia kiambishi li. Nilisoma.
Kesho ama what is to come later, after lunch, baadaye, nitasoma ama nitakula, ni wakati ujao. Alafu tuna hali timilifu inayotumia kiambishi me, kitu ambacho umefanya dakika kidogo tu ambazo zimepita. Nimekula, nimeandika, nimesoma. Alafu tuna hali ya mwisho, hali ya mazoea inayotumia kiambishi hu. Mimi huimba, mimi husoma, kiambishi ni hu. Haya basi, natumai mmeelewa kitu au mambo mawili. Naomba uende hapo chini uniandikie sentensi moja ukitumia wakati wowote na uniambie ni wakati upi. Kama ni wakati uliopo, andika hapo sentensi yako na wakati uliopo. Kama ni wakati uliopita, andika sentensi yako, tumia kiambishi kinachofaa na useme wakati uliopita. Kama ni wakati ujao, uandike sentensi yako, tumia wakati ujao. Kama ni hali timilifu ama hali ya mazoea, andika sentensi yako na uniandikie hapo ni hali gani. Sawa sawa, kwa heri ya kuonana.